Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Hiyo bodi ya kupigania maslahi ya chama, lakini sio kuwapigania watu. Mimi ndugu zangu naumia sana ninapoona nyinyi mnagawanyika. Sasa
Kwa lazima niwakubali, niende nao taratibu, wale ambao hawataki kubadilika nitawabadilisha taratibu. Lakini kwa hiyo kwa sasa maagizo ya Mheshimiwa Waziri, bodi ile iendelee na kazi zake kama kawaida mpaka timu ya wizara itakapokuja. Naamini wahakikishie kama kiongozi wenu, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, watakapokuja wale, kila mwanachama atapata nafasi ya kutoa dukuduku lake. Kwa hiyo ndugu zangu, yangu yalikuwa hayo, lakini narudia tena kusema ndugu zangu, wana umoja, chama chenu ni bora mno na kina nguvu sana. Watu wamewatengenezea vinyago, mnagombana navyo, pengine wengine hata walishasahau, na watu wanatumia vile, na epukeni sana wapambe. Kwa hiyo wito wangu, uvumilivu, subira inahitaji. Chama chenu kiko pazuri sana, huku kilipotoka kilikuwa na hali mbaya, sasa kiko kwenye lami. Kwa hiyo vumilieni kidogo, mtafanikiwa. Kwa hiyo jamani, tuelewane. Watu hapa sasa hivi wanawasiliana na watu huko wengine. Jamani, niwaambie mimi mkuu wa wilaya, mimi ndo nani? Mpaka nitoke. Wanasema aishi mpaka aishi. Yaani dakika moja inaweza kufanya matokeo makubwa mno. Kwa hiyo jamani, heshimuni hii nafasi.